Mashuhuda wa moto huo wanaeleza namna walivyofika kumwokoa padri huyo.
Tulivyokuwa tunahadisiwa kwamba boda alipita barabarani anaenda nyumbani wa njia panda, akaona moto unawaka, akarudi kupiga kelele, watu wakaja. Walivyofika wakabomoa, akamtoa kwanza paroko, ndo akaanza kuzima moto.
Ilikuwa ni majira kama ya saa ngapi?
Kwa saa kama sio saa 3 ni saa 4.
Wanasema shida kulikuwa na tatizo la shoti ya umeme.
Wewe ulipata taarifa majira kama ya saa ngapi?
Ilikuwa saa 5 kasoro. Mimi nilifika hapa saa 6. Nikakuta tayari moto umesha nani, yani umezidi.
Kwa majina naitwa Sara Nyakwesi. Mimi ni msaidizi wa mpishi, maana mpishi alipata msiba, akaondoka akaenda, kwa hiyo akaniomba nije niwe namsaidia. Mimi nilifika hapa nikapika mchana, nikaondoka, nikarudi saa 9, nikaja nikaandaa chakula cha jioni mpaka saa 11 nikakabidhi, nikaondoka. Ila muda nilioondoka nilihakikisha nimezima kila kitu, japokuwa umeme haukuwepo. Nikamwambia Faza umeme haupo, akaniambia naomba tochi yangu, nikampatia tochi, baadaye nikaondoka.
Na labda kwa muda uliokaa hapa kulikuwa na changamoto yoyote ya umeme kwenye nyumba?
Changamoto ya umeme sikufahamu, japokuwa wengine huku wanasema umeme ulikuwa na matatizo.
Haja ndogo ndio nikaona moto umetokea jikoni. Sasa baada ya kutokea jikoni moto umeshasambaa, umeshika sebuleni, madirisha mawili yote kuna makochi hapo yapo. Yalikuwa ameshashika moto tayari, moto umeanza kudondoka kutoka juu, unadondoka kwenda chini. Ndio nikaingia kumuita paroko.
Uliingiaje?
Sikuingia ndani, nilibomoa mlango.
Kwa hiyo ulivyobomoa mlango ukafanyaje?
Kwanza baadaye nilimuita. Baada ya kumuita dirishani kwake hakukubali kuniitikia, aliniitikia kwa mbali. Naona huyu mtu ataungulia humu ndani, ngoja nitumie tu jitihada kwa sababu ule mlango hauna nondo. Ikabidi niubomoe. Sasa kuubomoa ndio tunakutana naye hapo, na yeye naye ameshachoka na moshi.
Na hapa paroko wa parokia hiyo anatoa neno la shukrani kwa waamini wa parokia Makutano na wananchi namna walivyoshirikiana katika kumwokoa kutoka katika moto huo.
Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wa Makutano kwa umoja wao na ushirika wao wa kuniokoa.
Jeshi la polisi lilitoa msaada?
Jeshi la polisi zimamoto lilikuja, lakini walikuja kidogo wamechelewa, na inaonekana pia maji waliokuwa nayo yalikuwa ni machache, si mengi kiasi hicho. Kwa hiyo moto uliteketeza kila kitu nilichokuwa nacho.
Mrakimu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara, Augustine Magere, anaeleza namna walivyoshirikiana na wananchi katika kuuzima moto huo.
Taarifa ya tukio na kama wajibu wetu tulivyo, tukio tokea wakati wowote. Linapotokea tukio kupata taarifa na kwenda kutoa huduma.
Ndio.
Kwa hiyo tulijitahidi kadri ya uwezo kufika, lakini tunashukuru ninyi kwanza mliopo kwenye eneo la tukio. Ushirikiano ule ni mzuri. Kwa hiyo tunaungana ninyi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza paroko wetu kutoka salama inawezekana. Lakini tuwashukuru sana sana. Lakini wito wangu kwa wananchi na wananchi wote wa mkoa wa Mara ni kwamba inapokuwa imetokea tukio lolote, mtu ameona, mtu wa kwanza, taarifa ya kwanza iende Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitia namba 114.
Kutoka parokia ya Makutano, Jimbo Katoliki la Musoma, ambapo ajali ya moto imeteketeza nyumba nzima ya paroko, huku paroko akitoka akiwa hai bila kuwa na jeraha lolote. Ni mimi Veronica Modesti, idara ya mawasiliano, Jimbo Katoliki la Musoma.